Polisi jijini Nakuru wanachunguza kisa ambapo mili ya watu wawili ilipatikana imetupwa katika eneo la Barut, Nakuru Magharibi. Wawili hao, mwanamke na mwanaume, wanadaiwa kudhulumiwa kabla ya kuuawa na kutupwa katika maeneo tofauti kwenye kijiji hicho. Ruth Sarmwei anatupa maelezo zaidi kutoka huko Nakuru.
Wakazi wa eneo la Barut waliamkia tukio la kushangaza wakati wanafunzi waliokuwa wanaelekea shuleni walikumbana na miili ya watu kando ya barabara Barut, Nakuru Magharibi.
Pata tu habari asubuhi, nikaambiwa mtoto wako, kijana wako amepatikana pale, ameolewa.
Kisa hicho kimeacha wakazi vinywa wazi, kwani marehemu walipatikana wametupwa umbali wa kilomita 2, wote wawili wakiwa uchi na mwili wa mwanamke huyo asiyejulikana ukipatikana kasoro kichwa.
Hakuwa na maneno hata na mtu yoyote. Kijana hakuwa na tabia, kijana yangu alikuwa na tabia mzuri.
Ila hali amepitia ni hali ambayo pengine amenyongwa ama kupigwa na butu, yani silaha.
Mwanaume huyo mwenye umri wa miaka 48 anadaiwa alihusika katika kusuluhisha mzozano kati ya vikundi viwili vya vijana eneo hilo Jumanne usiku kabla ya kukumbana na mauti yake.
Kuna vijana walikuwa wamekosana for the last even 2 months ago. Saa jana tukaenda tukasuluhisha na wazee wengine pamoja na huyo mzee mwenda zake.
Wakazi wametaka serikali kudhibiti hali ya usalama eneo hili.
Lakini hii area yetu hatujasikia sana confirm, lakini tumesikia Nyuki Squad, na hiyo Nyuki Squad wako hii area.
Omba serikali at least kama watatuwekea police station kidogo kwa hiyo center.
Polisi kwa upande wao wameeleza kuwa kisa hiki kinachunguzwa kivyake na hakihusishwi na mauaji yaliyoshuhudiwa katika eneo la Mawanga, eneo bunge la Bahati wiki chache zilizopita.
Working round the clock to make sure that Nakuru remains safe.
Aidha, polisi wametoa onyo kali kwa wahalifu na wanaobeba silaha kiholela.
Anyone found on the public road carrying machetes, carrying a knife, carrying a gun, carrying a panga to police, that's a terror.
Ruth Sarmwei, NTV, Nakuru.